Mtazamaji wa TimesMajira TV, tarehe 16 mwezi wa 4 2021 ni siku ambayo itatolewa tuzo za harusi na inajumuisha vipengele mbalimbali kwa wapambaji wanaopeleka magari, mabibi harusi na vitu vingine vingi sana vinavyohusiana na maharusi. Sasa leo wako hapa wahusika wa tukio hilo ambalo litafanyika tarehe hiyo ya tarehe 16, wanazungumza hapa kwa undani zaidi.
Hapo awali kwamba ni 361 Degrees ambao ndo waratibu wa hizi Harusi Awards, na tumeamua kufanya hizi tuzo za harusi kwa sababu mtakubaliana na mimi kwamba kwa kipindi cha miaka iliyopita mitano sita nyuma, sekta ya harusi imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Takriban Dar es Salaam peke yake kuna harusi kuanzia 300 mpaka 350 ndani ya wiki moja. Within one week kunakuwa na idadi hizo ya harusi. Sasa katika hizo harusi 300, 350 kwa wiki moja, ndugu zangu, kuna Watanzania maelfu ambao wanapata ajira kutokana na hizo harusi. Tuongelee wapambaji, tuongelee wale watu wapishi, ma MC, wabunifu wa nguo, watu wanaotoa huduma za usafirishaji kwenye maharusi. Kwa hiyo ni sekta ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa sana na imeweza kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, kuongeza vipato vya Watanzania, kuboresha maisha ya Watanzania pamoja na kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Hii ni kupitia njia ya kodi pamoja na fees nyingine ambazo zinatolewa. Kwa mtu anaweza akauliza kwamba kwa nini tuzo za harusi? Kwa nini msifanye tuzo za kitu kingine? Kwa tunafanya tuzo za harusi kwa sababu ni sekta ambayo imekuwa kama nilivyosema hapo awali, na sisi 361 Degrees tulikuwa ni waandaaji na waratibu wa yale maonyesho ya kwanza kabisa ya harusi kufanyika hapa Tanzania, yalikuwa yakijulikana kama Harusi Trade Fair. Tulikuwa tukiratibu Harusi Trade Fair tangu mwaka 2010 na ni maonyesho ambayo yalifanyika kwa mafanikio makubwa kwa kipindi cha miaka 8 mfululizo mpaka kufikia 2017. Kwa tukiongelea sekta ya harusi, si kitu ambacho tumekurupuka tu kama tukasema tufanye tuzo za harusi. Tuna uelewa mkubwa kabisa na masuala ya harusi. Tunawafahamu wadau wengi wa harusi ambao tulikuwa tukifanya nao hizo Harusi Trade Fair, na hata sasa baada ya kuamua kufanya hizi Harusi Awards bado tuko nao. Kwa tumekuja na hizi tuzo za harusi, tulipokea nominations, mapendekezo ambayo yalitoka kwa general public, umma wa Tanzania, watu walinominate watu mbalimbali kwamba anajipendekeza kutokana na vile vipengele ambavyo tulikuwa tumeviweka. Kwa mapendekezo yalipokelewa na tayari tutaandaa ile orodha, itatolewa baada ya kumalizika kwa mkutano huu, possibly kesho au siku za hivi karibuni. Tutatoa orodha ya wale washiriki wote na idadi ya hizo categories, vipengele ambavyo vinawaniwa tuzo. Na kama nilivyokwisha kusema hapo awali, tuko na washirika ambao ni wakaguzi, kampuni ya Innovex, ambao wao watashughulikia mchakato huo mzima wa upigaji kura kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa, amini inakuwa ni ile wanasema free and fair, kwamba hakuna ujanja ujanja, kwamba nikisema niende niongee na mtu wa 361 nitapata ile tuzo. Hapana, mchakato mzima wa kura, ile system nzima, poto nzima ya upigaji kura iko chini ya watu wa Innovex. Kwa hiyo ndo watakuwa wanashughulikia mchakato huo mzima wa upigaji kura, na kura zitapigwa kwa njia ya mtandao peke yake, yani voting itakuwa online, na hii ni kupitia tovuti yetu ya www.awards.co.tz. Kutakuwa kuna link pale kiunganishi ambacho ukiklik kinakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya kuvote, na by the time unafanya hizo voting tayari hiyo poto nzima iko chini ya watu wa Innovex. Kwa hiyo voting zitaanza baada ya hiyo orodha kutoka ambayo tutaitoa ya washiriki wote pamoja na hizo categories, na tunategemea voting zifanyike mpaka tarehe 13 Mei, kwa sababu tuzo zetu tunafanya tarehe 16 Mei, Jumapili tarehe 16 Mei. Kwa hiyo tuwe na kipindi cha takriban mwezi huu mzima wa kupiga kura, na tuhamasishe tu kwamba watu wote ambao wamefanikiwa watafanikiwa kupita kwenye hivyo vipengele, wale washiriki waombe kama ni ndugu jamaa na marafiki na watu wote ambao wapo kwenye cycle zao kupiga kura. Mtu wa Innovex atasema kwamba hakuna ujanja ujanja, ni kura zako tu, ni ile emphasis yako kuwaomba watu wakupigie kura itakao kuwezesha wewe kushinda hizi tuzo za harusi. Hakuna hiyo Harusi Awards. Na hizi tuzo zitafanya nini basi? Tunasema kwamba tunapofanya tuzo, unapokuwa acknowledged kwamba wewe, tuseme wewe you are the best caterer, inakuongezea credibility. Tunataka tuongeze credibility, tunataka tukuze hizi huduma ambazo zinatolewa na watu wa harusi, tuzitoe kutoka kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine. Mtu akisema kwamba mimi I was awarded by Harusi Awards kwamba I'm the best caterer of the year, inakupa credibility, na hata wale wengine basi ambao watakuwa listed kwenye hiyo category watapata mwamko na shauku ya kufanya vizuri zaidi, ili pengine next edition ashinde. Na kitu kingine pia ambacho tunajaribu kuandaa, Tunataka tuwe na msaada kwa wale ambao wanatarajia kufunga ndoa siku za usoni. Tunataka tuandae kitu inaitwa list of verified vendors, kwamba at least tukitaka kusema okay, niko na harusi yangu, nitatoa wapi keki? Utakuwa unajua okay, kuna ile list ya verified vendors, watu ambao wanatoa hizo huduma za keki ambao wanaandaliwa na Harusi Awards. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba nafanya one quick spot sehemu, napata huduma yangu ambayo ni ya viwango vinavyoweza kuelezeka mbele za watu. Yaani sio kitu cha ujanja ujanja, kitu ambacho cha mtaani, kitu ambacho hakiko verified. Kwa tutakuwa na hiyo list ya verified vendors ambayo itaandaliwa ya washiriki wote kutokana na hizo categories. Hii inakuwa inampa yule mtu, maana tunajua mambo ya harusi ni vitu vingi, yani headache, yani kichwa kinakuwa kina mambo mengi, especially katika swala zima la kujua kwamba napata wapi keki, napata wapi suti, napata wapi kampuni ya usafirishaji, napata wapi ukumbi, nani ananitengenezea chakula. Kwa at least ukiwa una choices 1 2 3 ambazo you know kwamba they are reliable, watu ambao wako verified, inakupunguzia wewe hata ile kazi ya kuwaza sana, uende Instagram utafute hiki na kile. Kwa hiyo tunajaribu kuandaa hicho kwa ajili ya kusaidia hawa watu ambao wana mpango wa kufunga ndoa hizi siku za usoni.
Haki. Kwa hiyo tungependa tuwahakikishie wale wote ambao watashiriki katika hivi vipengele tofauti tofauti katika tuzo kwamba msiwe na hofu, tutasimamia zoezi zima la upigaji kura ili watu waweze kupiga kura moja moja na sio kuweza kupiga kura nyingi nyingi kutoka kwenye mtu mmoja. Kwa hiyo tuna jinsi ambavyo tumetengeneza mfumo ambao unatuhakikishia kwamba kura, kila mtu anapiga kura moja, na pia hizo kura tutazihesabu na kuhakikisha kwamba kweli hizi tuzo zinapatikana kutokana na mfumo ambao uko huru na wa haki. Kwa hiyo sisi kama Innovex ndo tupo tumeshiriki pamoja na 361 katika kuandaa hizi tuzo, na tutakuwa pale katika kama wakaguzi wa kura na kuhakikisha kwamba ni haki inatendeka.
Kuwapongeza 360 kwa kuandaa hili tuzo. Ni segment muhimu sana hii Harusi Awards, na nataka kusema tu kwamba tuna imani na huo utaratibu ambao umewekwa. Naamini kwamba wote wataoshinda ni wale ambao wanastahili kushinda. Labda tu nitoe rai kwa wale watakaoshinda kwamba wakipata recommendation na hizi green colors kutoka kwa 361 watengeneze consistency ili hii huduma iwe nzuri. Sisi kama Dar es Salaam Serena Hotel tunatoa hii huduma ya mambo ya harusi na tumejisikia faraja sana kuungana na wenzetu hawa katika kuandaa hili tukio. Asanteni sana.
Mtazamaji, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline.